Kwa siku ya nne sasa, Miguna Miguna bado hajulikani alipo, japo duru zinaarifu kwamba alizuiliwa katika kituo cha polisi cha Lari, kaunti ya Kiambu. Jaji Kimaru alipoamuru afikishwe mahakamani hii leo, ilionekana afueni kwa Miguna. Hata hivyo, nafuu hiyo ilikatizwa pale polisi walipokiuka amri ya jaji huyo na kukosa kumfikisha Miguna mahakamani.
This court, that is Justice Wakiaga, ordered the police to release the applicant on bond pending his appearance before court today. The Inspector General of Police was served with the order on the same day. The applicant was not released from police custody. This morning, that is on 5th of February 2018, this court again reiterated the order issued by the court on 2nd of February 2018. It directed the applicant to produce before this court, to produce the applicant before this court by 2 p.m. today. This order, sadly, again, has not been complied with.
Jaji Kimaru aidha amemkashifu Boinnet kwa kile alichokitaja kama kukosa kutii amri za mahakama.
It is apparent that the Inspector General of Police and the Director of Criminal Investigation are in contempt of the orders of this court. From the submission presented before this court, it appears that the police, in detaining the applicant, are operating outside the Constitution and the law. In the circumstances, therefore, to remedy the situation, this court orders the Inspector General of Police, that is Boinnet personally, and the Director of Criminal Investigations personally, George Kinoti, to appear before me tomorrow at 9 a.m. and bring the applicant personally before this court, or so that he can be dealt with in accordance with the law. This order shall be served by the DPP to the two officers, and it is so ordered.
Kinara wa NASA Raila Odinga, ambaye pia alifika mahakamani akiandamana na Jimmy Wanjigi, amekashifu hatua ya polisi ya kumkamata na kumficha Miguna Miguna kando na kutofuata maagizo ya mahakama.
We, as members of this movement, will not be cowed or intimidated by the show of might by the government. We will stand for what is right for the people of Kenya.
Wabunge wa NASA hata hivyo wamesisitiza kuwa wataendelea na mipango yao ya hapo kesho ya kuelekea katika kituo cha polisi cha Central hapa jijini Nairobi kuhusu hafla ya kiapo cha Raila Odinga.
Tumesema ya kwamba kesho tunaenda katika police station ya Central Nairobi ili tuandikishe statement. Kama polisi wanataka kutushika watushike. Hii mambo ya kusema unashika huyu mara unapeleka yeye koti fulani mara unaficha yeye, hatutaki.
Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.